Baada ya semi zake Trump kuhusiana na kujiondoa kwa Marekani kutoka kwa shirika la WHO, shirika hilo limetoa taarifa rasmi. WHO imesisitiza kuwa mstari wa mbele kupigana na majanga duniani, ikitumai kuwa Marekani itarejelea uamuzi huo. Taarifa hiyo inasema kuwa, na nanukuu, "Tunatumai kuwa Marekani itabadili msimamo kuhusiana na kujiondoa kutoka kwa shirika la WHO. Tupo tayari kushiriki mazungumzo ili kuendelea na ushirikiano baina ya Marekani na shirika la afya duniani kwa minajili ya kuhakikisha afya bora kwa mamilioni ya wanaohitaji huduma za afya duniani." Kulingana na Donald Trump, shirika hilo la WHO lilifeli kuwajibika ipasavyo kuzuia kusambaa kwa janga la Uviko 19. Isitoshe, Trump alidokeza kuwa shirika hilo lilionyesha wazi kuwa haliwezi kujisimamia na linafanya uamuzi chini ya shinikizo za kisiasa. George Gibore, katibu mkuu wa muungano wa maafisa wa kliniki, anadadisi kuwa kujiondoa kwa Marekani kutaathiri pakubwa sekta ya afya nchini.
Masuala ya TB, HIV zote tunapata misaada. Sasa hii wakisimamisha, kama hatuna mpango wowote, basi tutashindwa kukimu au wagonjwa kupata madawa. Madhara labda yataonekana, lakini pia lazima nchi ianze kujua kwamba misaada mingi ambayo inatokana pale, WHO imekuwa ikipokea hela mingi kutoka US. Kwa hivyo tujipange mahali ambapo tulikuwa tunapokea misaada tuweze kuwekeza ili kusudi tusije tukapigwa na bumbuazi ambapo hatujajipanga.
Trump vilevile alitia saini agizo la kusimamisha kwa kutolewa kwa fedha za usaidizi kwa mataifa tofauti kwa siku 90. Mdadisi wa masuala ya uchumi Sheila Olang anahoji kuwa hili litaathiri pakubwa mataifa yanayotegemea usaidizi wa kifedha kutoka taifa la Marekani.
Africa receives about $8 billion US in aid, and we have a concept called dead aid. What does this mean? This means that if I am a government and I have an allocation for health, I will not spend my money on health because I know someone else is coming to do my job. So basically, we sit around and instead of making sure that we budget well, we procure our own drugs and we do things like this. We are waiting for US aid to come in and then save us by giving us drugs and the rest. We need to produce, we need to make money, we need to produce food that we eat, we need to focus on doing a bit of research, for example, so that we have medical solutions to our own unique problems. It's sad to say that we have, for example, some diseases that affect us here at home as Africans, or some black and brown diseases. A good example I always have is sickle cell, a rare blood disorder that is a black and brown genetic, the largest, in fact, genetic blood disorder that exists. And we are sitting here and it has a very simple solution, but we are waiting for the West to come and give us the solution. Why can't we work together and manufacture our own drugs? COVID was a good example, a good wake-up call after the HIV and AIDS, where we have clinical trials, we have everything is done here, but when it comes to accessing the medicine, we can't access it anymore because we can't afford it. So I'm hoping that when the dead aid is cut off, we will realize that we are naked and now we need to start clothing ourselves.
Vilevile, Trump alitia saini kuondoka kwa Marekani kwenye makubaliano ya anga ya Paris. Trump alitia saini kuondoka kwa Marekani kwenye makubaliano hayo mwaka 2019, uamuzi uliobatilishwa na Joe Biden alipochukua hatamu za uongozi siku ya kwanza mwaka 2021.
I can see that he's generally shying away from multilateral agreements. Why do I say this? He has now said, WHO when it comes to health, he's withdrawing the US, he's saying we're going to focus that on our own. The Paris Climate Agreement, he's saying we're withdrawing the United States, we will not work as a team. He's saying when it comes to outside the US, we shall talk one-on-one. The question is, do we have capacity today as Kenya to negotiate a trade agreement with the United States and make sure that our interests are actually taken care of? Because anytime you walk into a negotiating table and you're ill-equipped, the other party will decide for you what you should be doing instead of you deciding for yourself.
Kujiondoa kwa Marekani kutaathiri pakubwa vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, wadadisi wakihoji kuwa mataifa ya bara Afrika yataathirika zaidi.